Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kama jina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushare makala inayohusu aina za clutch zinazopatikana kwenye magari yetu. Kama umehudhuria kwa mara kwanza kwenye kliniki gari yako, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu ya watu kutokujua aina za clutch zinazopatikana kwenye magari, hivyo leo napenda kushare nanyi aina kuu mbili za clutch zinazopatikana kwenye magari. Aina hizi zinapatikana kwenye magari yote duniani. Hivyo twende moja kwa moja ili uweze kufahamu aina. Aina ya kwanza inaitwa friction clutch. Aina hii ya clutch ni clutch inayopatikana kwenye magari ya manual peke yake. Ukienda kwenye gari la automatic huwezi ukakuta aina ya clutch hii. Clutch hii inafanya kazi kwa design ya msuguano mkali au msuguano mkubwa pindi unapoengage gia kwenye gari lako, maana huwezi kuingiza gia kabla hujabonyeza pedo ya clutch. Hivyo pindi unapobonyeza pedo ya clutch, clutch yako inakuwa inafanya kitendo cha kutenganisha mwendo wa gearbox na mwendo wa injini, hivyo clutch inakuwa inapata msuguano mkali mkubwa sana kwenye injini ya gari yako. Hivyo clutch hii ni clutch inayofanya kazi kwa msuguano mkali kwenye injini ya gari. Aina ya pili ya clutch inaitwa Torque Converter au fluid clutch au automatic clutch. Aina hii ya clutch asilimia kubwa wengi wanaijua kwa Torque Converter. Kifaa cha juu hapo kinaitwa Torque Converter. Ni aina ya clutch inayopatikana kwenye magari ya automatic peke yake. Vile vile pia kifaa hiki kinasanifiwa kwa kimiminika au kilainishi cha hydraulic. Ndani ya kifaa hicho inatakiwa iwekwe hydraulic, usiweke kimiminika kingine tofauti na hydraulic. Pia kifaa hiki kwa magari yoyote yale duniani, cha msingi liwe gari la automatic, isiwe manual, ndio utakuta Torque Converter kwenye gari la automatic. Tumefikia mwisho mkali, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii.